Wakaazi wa Kadenge eneo la Yala walifanya maandamano ili kushinikiza usoroveya ufanywe kwa mradi wa ardhi ya ekari 3,000 kufuatia hatua ya mwekezaji mpya kushika usukani baada ya aliyekuwa awali kuondoka. Kassim Mwalimu Adinasi ameandaa taarifa hiyo.
Ujio wa mwekezaji mpya katika shamba la Dominion baada ya mwekezaji wa kwanza kuondoka umezua mdahalo baina ya wakazi na mwekezaji huyo. Shamba hili la takribani ekari 10,000 limekuwa chimbuko la mvutano miaka mitatu iliyopita baina ya mwekezaji wa kwanza na wawekezaji, jambo ambalo lilifanya mwekezaji huyo kuondoka. Na hadi majuzi mwaka huu ndipo mwekezaji mwingine alishika usukani. Wawakilishi wa wodi kutoka maeneo ambapo shamba hili lipo wamesema sharti usoroveya uweze kufanywa na ekari isiyopungua 3,000 iweze kubakia wakazi na ekari 3,500 ikabidhiwe mwekezaji.
We have been suffering injustice and our people have been suffering. Judgment was made. Why do we waste time to implement a judgment on an injustice?
Alkadhalika aliwalaumu wanasiasa ambao wanamiliki vipande vikubwa vya shamba katika eneo hili wakisingizia mwekezaji.
The interest is a few cartels that we are having, few political cartels, that today we are even in doubt whether the 3,700 acres can be measured.
Upande wake Leonard Oriaro ambaye ni mwakilishi wa Alego ya Kati alishtumu uongozi wa kaunti akisema sharti mabadiliko yawepo.
Issues of mandate rest with our governor, Cornel Rasanga, who has been sleeping, and we want him now to wake up.
Wakazi wa eneo hili wanadai kwamba mmiliki wa shamba la Dominion aliondoka akidaiwa pesa mingi ikiwemo mishahara ya wafanyikazi. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, ardhi hii iliyokarabatiwa kutoka kwenye chemichemi za Yala, yani Yala Swamp, ina rutuba na mazao huwa mazuri sana. Kwa sasa wakazi hawa pamoja na viongozi wao wameweza kutoa makataa ya siku 7 kuhakikisha kwamba usoroveya umeweza kukamilika na upande wao wa ardhi wakabidhiwe. Kassim Mwalimu Adinasi kutoka shamba la Dominion, kaunti ya Siaya,